Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo tumekuja kutembelea katika madrasa ya Mwalimu Harerimana Idi ambayo ni madrasa waingia dini. Ndiyo siku ya leo tunakuja kuweza kuangalia wanafunzi na kujua shida zao na kitu gani kinahitajika hapa. Kumbe ndugu yangu, tutakutana huku ndani, tutayaona makubwa zaidi na vipaji vya watoto pia tutaviona katika Qur'ani, hadithi za Mtume na baadhi ya masala mengine katika Uislamu. Alamsiki, tukutane ndani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi a'tani hadha alulama sayyidina al-Ardani qad sada fi al-mahad ala al-ilmani haqqan ala al-islam wal-imani ahmaduhu mawjudun ala al-jinani salla alayka Allahu fil ahyani. Thumma salatu wassalam ala habibuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu zangu Waislamu, siku ya leo tumekuja kuweza kuwaoneni na kuwatembeleeni na kuweza kujua kitu gani kinahitajika hapa na vipaji gani watoto wamejaliwa na Allah pamoja na wazee wetu katika kisomo cha Qur'an na hadithi na nuran qaida. Lakini kabla bado hatujaanza maswali yetu na kipindi chetu na harakati zetu katika hichi chuo, ni chuo cha waingia dini na wajane na mayatima na wazee ambao kidogo wako katika hali duni, wote wanakusanyika hapa. Na hawa si wanafunzi tu, bali kuna wengine pia hawakuja na wengine pia wana dharura, lakini hawa ni baadhi ya wanafunzi wao. Na mwalimu mkuu wa hapa ni Mwalimu Harerimana Idi, baadaye tutakuja kumshuhudia na kuweza kumwona. Na naibu wake katika walimu ni shekhe wetu maarufu ambaye baadaye tutakuja pia kumuona na kuweza kumtambulisha. Kumbe kabla ya yote, ninatoa usia ya mambo matatu, ikiwa kama tutajiepusha nayo sisi wote tunaweza tukakosa elimu. Lakini ikiwa kama hayo mambo matatu hatutojiepusha nayo, elimu tunaweza tukaikosa katika maisha yetu. Labda jambo la kwanza nitalisema na nyie pia mnarudilia. Alkibru, kiburi. Nini maana ya kiburi? Kiburi maana yake ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Ukimdharau mtu wala ukiukataa ukweli, wewe una nini? Una kiburi. Lakini ukikubali ukweli na ukiwaheshimu watu, we hauna nini? Hauna kiburi. Kila mmoja sasa hapo anajijua, je, mimi nakuaga na dharau watu au nakataaga ukweli? Kila mmoja hapo anajijua. Na jambo la pili, wal khawfu, na uoga. Uoga umejigawa katika makundi matano. Kuna uoga wa kuanza. Kuna mwanafunzi ukimwambia anza kusoma anaanza kutetemeka kabla hatajasoma. Na kuna uoga wa kukataliwa. Kuna mtu anajua hata nikisoma hawatonikubalia, mimi nitashindwa tu. Na kuna uoga mwingine ambao ni uoga wa kushindwa. Mtu anajua kwa kwamba nikisoma nitashindwa, nikija kwa masomo nitatoka wa mwisho. Bimaana hizo ni katika hali ambazo baadhi ya wanafunzi wako nazo. Na kuna uoga ambao usioeleweka, bimaana mtu yuko na uoga ambao haueleweki. Kwa nini yuko na uoga? Haijulikani anamuogopa mwalimu au anaogopa wanafunzi. Bimaana uoga umemtawala. Ukiwa na uoga hauwezi ukapata elimu. Na uoga unatokana na moyo. Uoga unatokana na nini? Na moyo. Moyo unapatikana huko kusoto jamani. Kisha jambo la tatu, wal hayau, na haya. Haya inatokana na macho. Haya inatokana na macho.
Ukiwa na haya hauwezi ukapata elimu katika maisha yako. Jambo la kwanza kiburi, jambo la pili uoga, na jambo la tatu haya. Vitu hivi vitatu ukija navyo hapa kwa masomo huwezi ukapata elimu kabisa. Na ima jambo lingine la kufuatia, ikiwa kama tutakuwa na tabia nne ima tatu, tunaweza tukapata elimu. Tabia ya kwanza jamani, tusikilizane hapo vizuri. Tabia ya kwanza, sisi wote kusikiliza.
Kusikiliza.
Na utajuaje kama unamsikiliza mwalimu ima unamsikiliza mzazi? Miongoni mwa alama mbili za kusikiliza ni kumtazama anayezungumza na usijishughulishi na kitu chochote. Kuna mtu wakati mwalimu yuko anafundisha yuko anaandika, mwalimu yuko anafundisha yuko anasema, huyo hajamsikiliza nani? Mwalimu. Lakini ukitaka kusikiliza, muangalie mwalimu, ima uangalie ubao na usijishughulishi na kitu chochote. Kisha sifa ya pili, nyinyi wote mkitaka kuwa na elimu, sifa ya pili nini? Kuuliza.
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 Kile ambacho ukukisikia vizuri ni lazima ufanyeje? Ukiulize. Allah akasema wa amma saila fala tanhar, anayeuliza swali asikaripiwi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la talamun, waulizeni wenye kujua ikiwa kama nyinyi hamfanye nini? Hamjui. Ikiwa kama nyinyi hamfanye nini? Hamjui. Hiyo ndiyo elimu ya ngapi? Elimu ya pili. Elimu ya tatu, elimu ya tatu, kuandika.
Kuandika.
Ma kutiba qadha wa ma hufidha fadha, les paroles s'envolent mais les écrits restent. Maneno yanapotea lakini maandishi yanabaki. Ikiwa kama wewe ni mwanafunzi unakuja hapa hauna kalamu, hauna daftari, hauna juzu, hauna msafu, wewe sio nani? Mwanafunzi. Wangapi wako na kalamu zao na daftari watuwekee juu tuzione kidogo. Na wenye misafu pia waweke juu tuone. Mnashuhudia eh? Wengine hata hawapandishi. Ni alama za kuwa hawakuleta, ima hawana. Mwenyezi Mungu atusina atuongoze. Na ima jambo lingine, tukitaka kuwa na elimu ni kusoma. Ni kufanyeje? Ni kusoma. Na kusoma ni kitendo ambacho tuliambiwa katika mwaka wa 610 Mtume anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil kalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Mtume anaambiwa soma. Na hapa kwenye soma imetokana na neno la Kiarabu inaitwa qaraa. Sisi wote qaraa, alisoma.
Alisoma.
Yaqra'u,
Yaqra'u.
anasoma.
Anasoma.
Iqra, soma ye mwanaume.
Iqra. Soma ewe mwanaume.
Lakini mwanamke akiambiwa, mnajua atamwambiaje? Iqra'i, soma. Mwanamke anaambiwaje? Iqra'i, soma. Hapo ndio inaonyesha tofauti. Mwanaume analazimishwa, mwanamke anabembelezwa. Mwanaume ukitaka kumwambia andika, utamwambia uktub. Sisi wote kataba, aliandika.
Aliandika.
Yaktubu, anaandika.
Yaktubu. Anaandika.
Uktub, andika wewe mwanaume.
Uktub. Andika mwanaume.
Lakini mwanamke ataambia uktubi, andika.
Uktubi. Andika.
Bi maana mwanamke anabembelezwa, mwanaume analazimishwa. Pia tunaingia katika filu nyingine. Filu nyingine nasema akala, alikula.
Alikula.
Yakulu, anakula.
Yakulu. Anakula.
Kul, kula wewe mwanaume.
Kul.
Lakini mwanamke ataambiwa kuli, kula. Mwanamke ataambiwa aje? Kuli, kula. Mwanaume anaambiwa sharaba, alikunywa.
Alikunywa.
Yashrabu, anakunywa.
Yashrab. Anakunywa.
Ishrab, kunywa mwanaume.
Ishrab. Kunywa.
Lakini mwanamke ataambiwa ishrabi, kunywa.
Ishrabi. Kunywa.
Mwenyezi Mungu atusinde atuongoze.
Mashallah.
Elimu ya uhakika.